Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu, manake leo nimekuja kibabe, nimechoka, nimetoka Dar es Salaam saa 5:30, nimeingia hapa dakika 10 kabla mpira hujaanza, dakika 20 kabla mpira hujaanza,
Ndio. Hiyo kibabe kweli.
lakini uchovu umeisha.
Uchovu umeisha kwa furaha.
Yaani sisikii uchovu. Ile Simba ya asali nahisi inaanza kuonekana sasa.
Ndio. Simba?
Ya asali inaanza kuonekana sasa.
Simba ya biriani minyamanyama.
Yaani sasa hii ukisikia Simba ilikuwa inahitajika ndio hii. Kwa kweli mchezo ulikuwa ni mzuri. Coast wameonyesha upinzani, Coast wamejifunga wenyewe kiutaalamu.
Ina maana gani?
Swali zuri sana. Coast wamejifunga wenyewe. Coast walikuwa na nafasi sana kupata ushindi kwa siku ya leo, lakini baada ya kupata lile goli moja wakajihisi wanatumudu, wakaamua wafunguke, wakatafute goli la pili, na hisi ndo mali kiama kiliwapatia pale.
Wanaweza.
Coast ilitakiwa baada ya kutufunga lile goli wacheze nyuma ya mpira, watuache sisi tucheze, wao wazuie, lakini wakaamua kucheza mbele ya mpira. Matokeo yake ndio kama unayoyapata, unayoyaona. Tunaongoza kwa muda japo sio rasmi.
Sio rasmi.
Sio rasmi. Kwa kweli sio rasmi. Maana kesho
Lakini lolote zinaweza likatokea.
hiyo sasa ni lolote. Unajua mimi napenda kuheshimu matokeo kama yalivyo. Sipendi kusubiri anani anado. Unaweza ukasema kesho watafungwa wakafunga, watafunga wakatoka draw ama wakafungwa. Japo tunachoomba watoke draw ama wafunge. Leo tumekaa kileleni kwa muda baada ya muda mrefu. Lakini nahisi Simba imeanza kuwa Simba.
Bwana, kiwango cha Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka ni kama hivi bado anaendelea kuwakera wapinzani wake.
Mimi nahisi nyota ikiamua kukuwakia, hata watu wafanye vipi, hawezi kuizima. Ni nyota yake imewaka. Wenye kuona wivu hata magoli yake aliyofunga, wenye kuona wivu ule ni ushamba.
Ushamba.
Yaani ushamba.
Lakini mtoto wako ndo anaangalia kidete.
Mimi sijasema mtoto wao. Mbona mnataka kunivisha mabomu? Wanaomuonea wivu sio mmoja, ni wengi.
Ndio.
Wamechukia mpaka lile goli kaonyeshwa nani huyu Rio Ferdinand, wamechukia.
Rio Ferdinand.
Lakini ule nini? Ule ni ushamba. Unajua mpira, usikubali kwamba vitu vizuri vyote vikakaa kwako. Kuna kipindi kinafika vitu vizuri vinakuwa kwa wengine na wewe unaviangalia kama kipindi wengine walivyokuwa wakiangalia vitu vizuri kwako. Kwa hiyo sasa hivi tumwacheni Chama acheze mpira wake. Nasikia ameongeza mkataba miaka 2. Tushukuru Mungu, tumwacheni acheze mpira.
Lakini kuna baadhi ya watu bado wana maono, wanasema kwamba kuna namna akiridhika hichi kiwango ambacho tunakiona pengine tusikione.
Unajua, sikia niwaambieni, sisi wa Tanzania ndio maana hizi kanga zote mnazoziona wanawake wanavaa zile ni special for Tanzania. Sawa? Sababu sisi ni watu wa mipasho, sisi ni watu wa kutoa hichi kuweka hichi, yani kwenye nyeusi unasema nyekundu, kwenye nyekundu unasema njano, kwenye njano unasema blue. Bora uridhishe nafsi yako. Mtu akiwa mzuri utamtafutia nafasi sababu, mtu akiwa mbaya utamtafutia sababu. Ndio maana tukawekewa kanga zenye maneno ya mafumbo. Mwacheni Chama acheze. Kama kiwango chake kitafika mwisho, kifike mwisho. Sawa, baki hakuna anayecheza akaacha kufika mwisho. Ndio kitu naamini. Hakuna anayecheza akaacha kufika mwisho. Atacheza kiwango chake kitafika mwisho, basi watakuja wengine. Lakini kwa sasa hivi tumwache Chama acheze mpira.
Kama unafikiri mambo yakiendelea hivi kwa Chama, tuzo ya MVP wa msimu haitakuwa na mgogoro msimu huu?
Umesema mambo yakiendelea kama yalivyo. Kwani ni mambo mabaya yanayoendelea, si mambo mazuri? Sasa mwenye mambo mazuri kwa nini asipate kitu kizuri? Kama itatokea hivi, ni haki yake. Sioni kama kuna uzi. Mbona Messi amekuwa mwanasoka bora wa dunia mtu mzima? Si nafasi yake alitendea haki. Basi.